Naam, kwingineko ni kwamba wafungwa kutoka gereza la Kingongo katika kaunti ya Nyeri wamevumbua aina mpya ya jokofu au friji inayotumia makaa. Mwanahabari Carol Nderi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Uvumbuzi wa teknolojia katika nyanja mbalimbali bila shaka kumerahisisha maisha ya wengi, lakini ukosefu wa nguvu za umeme mara nyingi huwa ni kikwazo, na hili ni tatizo linalowakumba wenyeji wa maeneo kadhaa yasiyokuwa na nguvu za umeme na hivi kusitisha ustawi na ubunifu. Katika gereza la Kingongo Nyeri, uvumbuzi wa aina yake umesisimua.
Tumetest hii kwa sababu ina preserve items zenye tumevuna kutoka kwa shamba.
Tazama, hili ni jokofu maalum, kinyume na majokofu mengine ambayo huhitaji stima. Usidhani macho yanakuhadaa, hili hapa linatumia makaa.
Ni rahisi kutengeneza kwa sababu inatumika kutoka kwa vyombo ambazo zinapatikana, bidhaa ambazo zinapatikana kiurahisi na karibu na mahali binadamu hukaa.
Sajini David Letein ni mlinzi katika gereza hilo. Tulikutana naye katika maonyesho ya kilimo ya Nyeri, hapa akifafanulia wote waliofika kwenye kibanda chake.
Watu wa embrace local technology.
Umaarufu wake utanoga katika maeneo ya mashinani kusikokuwa na mwanga wa umeme. Vyakula kama mboga na yogurt vinahifadhiwa zaidi ya juma moja.
Baadhi ya mazao ambao wanapata shambani yanaweza kuhifadhiwa kwa njia mwafaka.
Lakini utendakazi wake ni kwa njia gani? Vipi makaa yataweza kutumika kutunza jokofu?
Unapoachilia tapu ya maji, maji run kwa hiyo makaa ina drip mpaka chini haraka, inamaanisha imefika kiwango ambayo makaa sasa inatakana ibadilishwe.
Kama unataka kuongezea the volume ya makaa, ile kiwango ya makaa and the watering. And now pia wakati jua ni kali, when there is that evaporation, hiyo ndio inafanya pale ndani inafanya nini na kwa baridi.
Because we want to be so practical.
Uvumbuzi kama huu umefanikishwa kwa ushirikiano na wafungwa na kupitia masomo wanayopokea gerezani.
Hii maji ni ya kuachilia drip kwa makaa. Hizi zenye mnaona
Mradi ajue kwamba anaweza pata makaa, mradi ajue kwamba anaweza pata mbao mahali, na vyema kama ndani anaweza pata aluminium sheet.
Ni kama vile unaweza kujenga nyumba ya kuku, of which mtu yoyote anaweza kuafford kujenga nyumba ya kuku. Hiyo makaa iwekwe, alafu ndani utengeneze kama kasanduku kengine kene kako na usafi kidogo, kanakaa kama unaweza kutengenezwa na mabati, mabati yenye haiwezi kupata kutu.
Jokofu kama hili linasaidia hata kupunguza makali ya njaa katika pembe mbalimbali za nchi.
Ndani ya jela huwa tuko na wafungwa wa aina mbalimbali ambao wako creative in so many ideas. Hasa upande hii ni upande wa kazi ya bao. Tuko na section nyingine ya ushonaji wa nguo, tuko na section nyingine ushonaji, kutengeneza vitu za vyuma.
Vilevile dhana hii inatoa nafasi ya kipekee kwa wafungwa kujikuza kibiashara pindi wanapokamilisha vifungo vyao na kurejelea katika ulimwengu wa kawaida. Wakenya wengi wanahisi au wanadhani kuwa ndani ya gereza au kwenye jela masaibu yamesheheni, lakini ukweli ni kuwa humu kuna vipaji vingi na talanta na wingi wa maarifa, na hivi basi wafungwa wakishirikiana pamoja na walinzi wao wanaweza kufanya mengi ya kusisimua na ubunifu wa hali ya juu. Carol Nderi, KTN, gereza la Kingongo, kaunti ya Nyeri.